Ninakukaribisha tena katika mfululizo wa mafunzo ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 15. Somo letu ubaoni linasema New Vocabulary au msamiati mpya, na nikukumbushe tu hapa katika channel hii tunajifunza Kiingereza au Kiswahili, yani Learn English or Swahili. Ndiyo, ukiwa unajifunza lugha yoyote ile, na ili uweze kuimudu ya kupasa au ni lazima uwe na msamiati wa kutosha wa lugha hiyo. Basi wewe ukiwa unataka kuzungumza Kiingereza kwa ufanisi zaidi, kwa upana, ya kupasa kuwa na msamiati wa kutosha. Lakini pia unapotaka kujifunza Kiswahili, wewe ambaye unatumia lugha ya Kiingereza, basi ya kupasa kuwa na msamiati wa kutosha wa Kiswahili. Nipende tu kukujulisha kwamba mahali hapa ni mahali pako kabisa ambapo panakufaa ili kuweza kuongeza msamiati wako. Kwa namna hiyo basi niweze kukualika kuweza kuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao wanafaidika na mafunzo mahali hapa, wanaongeza msamiati kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha ukifuatia ile alama ya kengele, na ukimaliza kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na madarasa haya katika chaneli hii. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nikupeleke darasani. About, kadiri ya au kama. About, kadiri ya au kama. Ndiyo, tunaposema kadiri ya au kama, ni ile hali ya kitu au mtu kufanania kitu kingine au mtu mwingine. Inawezekana ukawa ni mfanano wa ufupi au urefu, mfanano wa rangi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikalinganishwa kwa namna ile kama vinaelekeana au kufanana. Hiyo ndio tunasema kadiri ya au kama, yani about. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, about as high as that tree, kama mti ule. About as high as that tree, kama mti ule. Ndiyo, anafananisha hicho kitu au huo mti kama mti ule mwingine pale unaoonekana kwamba huenda vinaelekeana au vina mfanano kwa namna moja au nyingine. Tungo ya pili, about as big as this stone, kama jiwe hili. About as big as this stone, kama jiwe hili. Ndiyo, analinganisha ukubwa wa hicho kitu yani kwamba unafanania ukubwa wa jiwe hilo, kwamba kile kitu ukubwa wake unafanana fanana na jiwe hili. Tungo ya tatu, about as tall as her sister, kama dada yake. About as Tall as her sister, kama dada yake. Yani huyu binti au huyu kijana urefu wake unafanana, yani ni mrefu kama dada yake. Jinsi dada yake alivyo mrefu, basi na yeye yuko kama dada yake vile vile, anafata ule urefu. Au kama dada yake ni mfupi, basi na yeye anakuwa mfupi mfupi kama nani? Kama vile dada yake alivyo. Tungo ya nne, about as white as your skirt, kama sketi yako. About as white as your skirt, kama sketi yako. Unaona kwamba yani sketi yake inafanania kama vile vile sketi yake, yani rangi yake ile nyeupe inafanana fanana kama sketi yake inafanania, yani ina mfanano wa namna fulani. Ndiyo, about yani kadiri ya au kama, yani hali ya kitu au mtu kufanana na kitu kingine kwa namna moja au nyingine, au na mtu mwingine. About, huku na huko. About, huku na huko. Ndiyo, hii ni maana ya pili ya neno about, au ni maana ya pili ya huu msamiati about, wenye maana ya huku na huko. Tunaposema huku na huko, yani manake ni ile hali ya mtu au kitendo cha mtu kutembea au kukimbia kwa kufuata uelekeo wa aina tofauti tofauti. Yani yumkini anakimbia kwenda mbele, maana anakimbia kurudi nyuma, maana anakimbia kwenda kushoto, maana anakimbia kwenda kulia. Yani anakuwa kwenye mwendo lakini hana uelekeo wa aina moja, mara kushoto, mara kulia, mara kaskazini, mara mashariki. Yani anazunguka pande zote zote kwa wakati huo, naam, akiwa anatembea au anakimbia. Hiyo ndio tunasema huku na huko. Tuangalie tungo chache hapa chini. Sema, the children were rushing about. Watoto walikimbia huku na huko. The children were rushing about. Watoto walikimbia huku na huko. Ndio, hawa watoto walikuwa wakikimbia, sijui nini kilikuwa kimetokea. Basi wakawa wanakimbia kwa uelekeo tofauti, yani kwa mtawanyiko. Wengine wakakimbia kushoto, wengine wakakimbia kulia, wengine wakakimbia mbele, wengine wakakimbia nyuma, yani huku na huko. Namba 2, they were walking about. Walitembea huku na huko. They were walking about. Walitembea huku na huko. Ndiyo, walipokwenda wakawa wanatembea huku na huko katika mzunguko wao. Walikwenda upande wa huku, wakarudi upande wa huku, wakaenda upande wa kule na upande wa huku. Yani hawakuwa na matembezi ya uelekeo wa aina moja, walitembea sehemu tofauti tofauti katika matembezi yao hayo. Tungo ya tatu, we want to go about the city. Tunataka kwenda huku na huko jijini. We want to go about the city. Tunataka kwenda huku na huko jijini. Ndiyo wanasema kwamba wanataka waende mjini, lakini hawatakuwa na uelekeo wa aina moja.
Watazunguka maeneo tofauti tofauti huko mjini. Tungo ya nne, they went about the garden. Walienda huku na huko katika bustani. They went about the garden. Walienda huku na huko katika bustani. Ndiyo, yani walipokuwa bustanini basi walijiachia, yani walitembea, walizunguka kwenye ile bustani kila upande. Hawakuwa na uelekeo wa aina moja. Ina maana walitamani kwenda huku, walitamani kuangalia huku, walitamani kupitia huku. Kwa hiyo wakawa na mzunguko wa huku na huku, kule na huku, upande huu na upande huu, wakiendelea kuzunguka au kutazama. Ndiyo, about, yani huku na huko. About, kuhusu au juu ya. About, kuhusu au juu ya. Ndiyo, hii ni maana ya tatu ya msamiati huu au maana ya tatu ya neno hili about, yani kuhusu au juu ya. Tunaposema kuhusu au juu ya, maana yake ni ile hali ya kuzungumzia jambo fulani, kuandika juu ya swala fulani, kuweka mipango juu ya kitu fulani. Yani kwa ujumla ni ile hali ya mjadala au matendo ya mipango yanayohusiana na jambo au kitu fulani ambacho kinatakiwa kufanyika hapo mbeleni. Hiyo ndio tunasema kuhusu au juu ya. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, he wrote a story about a lion. Aliandika hadithi juu ya simba. He wrote a story about a lion. Aliandika hadithi juu ya simba. Yaani huyu alitunga hadithi, aliweka maneno kwenye karatasi yaliyokuwa yakimzungumzia au yakimuelezea simba. Tungo ya pili, he is careless about his personal appearance. Hajijali. He is careless about his personal appearance. Hajijali. Ndiyo, huyu jamaa yeye yuko rough, yaani ina maana haoni umuhimu wa kuogesha mwili wake, haoni umuhimu wa kufua au kuzitakasa nguo zake, haoni umuhimu wa kuchana nywele, haoni umuhimu wa kunawa uso. Yaani yeye akiamka anaendelea na mambo yake, nguo hata zichafuke na kuchafuka, yeye hana habari hiyo. Kimsingi yeye anapenda kukaa katika hali ya uchafu, kwamba hajijali kiujumla, yeye hajali kwamba anaonekanaje. Tungo ya tatu, how about his health? Vipi kuhusu afya yake? How about his health? Vipi kuhusu afya yake? Ndiyo, walikuwa wanajadiliana kuhusu hali ya afya ya huyu jamaa, wakawa wanaulizana kuhusu afya yake itakuwaje? Yumkini kulikuwa na jambo ambalo linatakiwa kufanyika, labda safari au chochote ambacho kinatakiwa kufanywa pale, lakini na huyu bwana alitakiwa ashiriki, au yumkini ndio aliyekuwa mhusika, lakini alikuwa na shida kidogo ya afya. Kwa hiyo ndio akawa anajadiliana na kuulizana kwamba je, vipi kuhusu afya yake kwa hichi tunachotaka kwenda kukifanya. Tungo ya nne, how about next year? Vipi kuhusu mwakani? How about next year? Vipi kuhusu mwakani? Ndio, yumkini kulikuwa na mipango ambayo inaendelea kwa mwaka huu ambapo walikuwa wanatekeleza na kila kitu kilikuwa kimekaa sawa, lakini wakawa wanazungumzia mwaka ujao kwamba mwaka ujao itakuwaje. Ndio maana akauliza vipi kuhusu mwakani. Ndio, about, yani kuhusu au juu ya. About, karibia. About, karibia. Ndio, hii ni maana ya nne ya neno hili about au msamiati huu about, yani karibia. Tunaposema karibia ni ile hali ya mtu kufikia hatua za mwishoni, kwenda kumaliza jambo, kwenda kumaliza safari, kwenda kumalizia siku, kwenda kumalizia jambo lolote, au tunasema ni ile hali ya mtu kuelekea mwishoni wa kumaliza kufanya kitu fulani, kumaliza kufanya kitu fulani au kuelekea mwishoni, kufikia mahali anapokwenda, ndio tunasema karibia. Ndio, tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, about to die, karibia kufa. About to die, karibia kufa. Ndio, karibia kufa. Yani ni hali ile ambayo inawezekana ni mtu, inawezekana ni kifaa fulani, inawezekana ikawa ni gari au chombo chochote ambacho kilikuwa kinafanya kazi. Sasa kimefanya kazi kwa muda wa kutosha na hatimaye kinaelekea mwisho wake, kwamba muda wowote kitaacha kufanya ile kazi yake, au mtu huyu muda wowote anaweza akatuaga, karibia kufa, so about to die. Tungo ya pili, he is about to leave, anakaribia kuondoka. He is about to leave, anakaribia kuondoka. Naam, huyu bwana amekuwepo pale nyumbani au amekuwepo mahali fulani. Inawezekana alikuwa akiishi au akifanya kazi au akifanya shughuli zozote zile ambazo zilimweka mahali hapo, lakini sasa ule muda wake wa kuwepo mahali hapo umekwisha kufikia mwisho. Kwa hiyo anategemea kuondoka hivi punde. Ndio maana anasema he is about to leave, yani anakaribia kuondoka. Tungo ya tatu, I'm about to finish, nakaribia kumaliza. I'm about to finish, nakaribia kumaliza. Ndiyo, anasema anakaribia Yuko kwenye zile hatua za mwisho mwisho. Kuna kazi ile alikuwa anaifanya, kuna shughuli ile ambayo alikuwa anaendelea kuifanya. Sasa anaelekea mwishoni kwenda kuhitimisha au kwenda kuikamilisha. Ndio maana anasema nakaribia kumaliza, yani I'm about to finish. Tungo ya nne, she is about to get birth. Anakaribia kujifungua. She is about to get birth. Anakaribia kujifungua. Ndiyo, ni baada ya kusubiria kwa muda wa miezi 8, 9. Sasa ndani ya mwezi ule wa 9, sasa mtoto aliyoko tumboni anakaribia kutoka, anakaribia kutoka. Ndio maana anasema anakaribia kutoka, ni yuko tamati, yuko hatua za mwisho mwisho, anaelekea kutoka. Ndio maana hapa anasema anakaribia kujifungua, yani yule mtoto anakaribia kutoka tumboni sasa aje kwenye huu ulimwengu ambako wengine tunaendelea kuishi. Ndio maana anasema she is about to get birth. Ndio, about, karibia. Hii ikiwa ni maana ya nne hii ya neno about. Kwa hiyo neno hili about unaweza kulitumia kwa mazingira tofauti tofauti kutegemeana, kuanza ile maana ya kwanza, maana ya pili, maana ya tatu mpaka kufikia maana hii ya nne. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi ningependa kukualika ubonyeze maandishi mekundu hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.